Cross inaita bao, wanapata vijana wa timu ya Sony Sugar.
Kutulia katika mechi, na kama unavyoona kwenye kisengere nyuma ni kwamba cross iliminywa vizuri sana, na kama unavyoona ilikuwa ni one touch na Abege akaweza kucheka na nyavu. Nadhani kipa vile vile hakutarajia kwamba Abege angeweza kugusa tu pale. Ukiangalia tu, aligusa kidogo tu, ataweza kuwatatiza huku Gor Mahia wakianza kufanya shambulizi.
Ingia pale, cross nzuri, wanapata bao na kusawazisha vijana wa timu ya Gor Mahia. Na katika nafasi kama hizo mara nyingi mpira huchezwa nje, lakini Kagere ukiangalia unga pale, alafu shangilia pale, kwa cross nzuri ambayo amecheza kutoka kule pembeni na Kagere hatari ile cross tamu, kichwa kinaita bao la pili, wanapata vijana wa timu ya Gor Mahia.
Kagere, lakini ukiangalia kisengere nyuma pale cross iliminywa, wakapiga Kahata akapiga vizuri sana, alikuwa peke yake, ile tunaita free header. Sasa yeye yuko uwanjani na yuakimbia, kwa hivyo kidogo nadhani lina
Cross nzuri hatari, bao la pili wanapata vijana wa timu ya Sony Sugar.
Fred Kako na lake cross iliminywa vizuri sana pale. Nadhani wale mabeki wakutarajia kwamba kwa sababu alikuwa peke yake.
Mara saba na kombe ndilo linabusiwa na ni juu kwa juu angani, wanafurahia, wanasherehekea. Ni siku ambayo hawataisahau kabisa, siku ambayo itasalia katika kumbukumbu lao. Wellington anasherehekea kwa mara ya kwanza
Nafikiri ile water break ilituharibia concentration, ilipotelea hapo, lakini ni game tulikuwa tumeplan poa, tulikuwa game tulikuwa tumekuja kushinda, lakini ukiangalia vile tumeprepare kuanzia mwanzo, kuanzia wiki inaanza mpaka saa hizi, ni game tulikuwa tunashinda, isipokuwa ile water break kidogo, vijana wa concentration kwa lose concentration, tukapigwa bao mbili haraka haraka, lakini uzuri second half tukakuja tukarecover, ndio unapata tukacheza vizuri, tukakomboa hiyo bao kwa 2-2.
Well, first thing, I've got to do my homework on the teams that we're playing, and then I've got to prepare the players to mentally be strong, especially defending. Today we conceded two very, very sloppy goals. It's not us. We've never conceded two goals. And then all of a sudden today we've conceded. It's the final game. I can't take the weight away from the players, how well they've performed, how well they've done. So, I'm proud of them. I'm proud of everybody associated with the club. I thank SportPesa and thank Bamba Sport for giving me the opportunity to speak to you guys. And everybody works hard in Kenya for Kenyan football, and we all want it to improve and get better.
na kwamba watakuwa wanakabidhiwa ile kombe, na ni mara ya 16 katika historia yao, mara ya 4 katika misimu mitano iliyopita, na basi watakuwa tayari kabisa kuweza kupokea kutoka kwa wadhamini wakuu SportPesa. Tayari inakuwa ni shangwe, vigelegele, wenyewe wanarukaruka kwa raha sana, na nilivyokutajia awali ni kwamba leo ndio leo, tayari bibi harusi ameweza kuchukuliwa vyema taratibu, atakuwa anapatiana kwa nahodha wa timu ya Gor Mahia, lakini kupitia gavana wa timu wa Kisumu, nazungumzia yule bwana Peter Anyang' Nyong'o ambaye ndio gavana, mheshimiwa Peter Anyang' Nyong'o ambaye ndio mheshimiwa hapa ama gavana yule wa eneo la Kisumu. Na ukiwa umeona jinsi ambavyo amevalia jezi kabisa Gor Mahia, na anakabidhi Musa Mohamed kombe la mwaka 2017, msimu wa mwaka 2017. Ni Gor Mahia, ni vijana wa timu ya The Green Army wanasema Gor Mahia Mayienga Mayiengo Pinya. Msimu umekuwa mzuri, mechi 34 ambazo